Captain Nyanjui, who's seated there. We had just left Kericho, like almost 4 o'clock. And I knew that something was not okay because I started receiving so many calls from many people asking whether we had gone the Nandi direction when we took off from Kericho. And I asked our captain there, Nyanjui, whether there's anything he had heard from the intercom. He said, "No, I haven't heard anything." Only for it to be confirmed a few minutes later that we had lost Captain George alongside his passengers. Some of them are colleagues and friends. I want to say to the family, poleni sana. May God comfort you, give you strength. It's not easy, a journey ahead. Losing a family member is the most difficult thing. But because there's a God in heaven, I believe He will comfort you, give strength to you, all your friends, and the people that are working with you. Kwa majirani zangu na watu wa nyumbani, tunaleta pole zetu kama majirani zenu kutoka pande hii ya hapa juu, Kericho. Ninazungumza hapa kwa niaba ya watu wa Kericho ambao wengi wao wamenituma na pole zao kusema ambia ndugu zetu pole sana kwa ajali ambayo ilitokea na kuambia tutatembea pamoja na nyinyi wakati huu. Huyu Mheshimiwa Sudi aliangalia pande hii akasema maneno ya kwaya. Unajua huyu Sudi, kwaya wanaimbanga ndani ya kanisa. So usipange maneno ya kwaya peke yake. Tutapanga pia vile tutakuja kwa hii kanisa ya ndugu yetu hapa nyumbani, tumalize maneno yao vizuri ili tukumbuke. Unajua sisi ni wa pande ile ya tunapenda maneno ya kanisa. Si kila mtu anachagua pande ile anapenda. So wakati tutakuita mheshimiwa juzi, tutakuja tuombe pamoja na nyinyi kwa kanisa yenu na tumalize maneno ile ingine. The last thing that I want to say is that I want to agree with all the leaders that have spoken here and have said, as a country, let us be peace-loving people. Let us know that we have no other home apart from our country, Kenya. There may be divergence of opinion politically, but that is not a problem. The only thing that I want to insist is that our colleagues, particularly you, my good people, my neighbors, majirani zangu, ambaye tunaangaliana across the Sondu River, hii barabara ambaye tumetembea kwa sasa italeta matunda mzuri sana huku kwenu. Unajua, many of you, ingawaje jamii hii imetoa wasomi wa kila aina. You have heard here that Mama Emily is a member of LSK and so many other distinguished lawyers that come from this corner of the country. It has taken only the broad-based administration for this community to produce the first attorney general, despite 60 years of this community producing brilliant people. Why is the reason? Because of continuous marginalization na kufinyilia watu chini. Ni kama kuna watu walizaliwa wakae opposition miaka mingi. Mimi ningependa niwaeleze watu wa Nyakach, kama kila jamii ilikuwa imeandikiwa kazi ya opposition, mumeshafanya yenu, wacha wengine pia wafanye yao. Kama jirani yenu, siwezi kufurahia ninawasha stima pande hii na pande hii ni giza. Siwezi furahia barabara inajengwa pande hii na pande hii ni vumbi. Siwezi furahia watoto wetu wanapata kazi na pande hii wako kwa barabara wanarusha mawe. Kwa hivyo ningeambia wale ambao wanaambia jamii hii, ati mambo ya revolution, unajua kuna watu, there is a debate going on this side of the country. Kina Orengo wanasema revolution, and you know Orengo has been talking about revolution from 1978, from Jomo Kenyatta up to now.